Wakavuta mabomba kwenye miji. Wanayeletwa viongozi, msiba ukifanyika, wale wenye msiba wanatoa hela, maji yanaenda yanapampiwa huku, hela wamechukua nanilii kwamba benki wameenda wamechukua maji kwamba tunatangaziwa maji yanatoka, maji unasikia kwenye msiba fulani maji yanatoka. Watu wote hatupati maji. Mwezi unaisha mnapata maji mara mbili, ukija bili unasomewa, ukimwambia nisomee bili vizuri, anakuambia imekuja 10,000 na kitu.
Aya, aya, aya. Ehe. Nyingi.
Changamoto ya pili sijamaliza. Wengi wanajenga humu Mika, hawana mita za maji. Anaelewana na yule anayetengeneza maji, ukienda kuangalia nyumba nyingi hazina mita.
Aya. Ehe, mama.
Upande wangu napingana na hawa viongozi hawa. Kwa sababu gani? Walichaguliwa viongozi kwa sababu ya maji na mwenyekiti akiwa amesimamia huyu hapa. Lakini sisi tukiwauliza, jamani, maji mbona hatupati? Wanatuambia eti luku, eti wananchi wa Mika sisi tumekataa kutoa hela za luku. Leo wanakuambieje hii luku mbona leo hawaisemi? Kwa sababu sisi tunakatazwa maji sababu ya luku.
Aya.
Sasa mimi naomba waniambie ni sababu gani?
Mwenyekiti, sawa. Mwenyekiti, kuna changamoto.
Ngoja mimi nizungumze. Mpaka sasa hivi luku iko tumeweka tayari, lakini shida iliyoko kwamba tuanze kusukuma maji, tutasoma mita kuanzia wapi? Hatujui, hatuna rekodi yoyote ambayo inahusiana na mambo ya mita na maji yaliyokwisha kutumika. Na wewe utakapokuwa umefuatilia unakwenda kufuatilia kuanzia wapi?
Haya.
Mwenyekiti, acha.
Nimepita kwenye chanzo pale. Nimepita. Nimeona changamoto na nimeambiwa, mtendaji ameniambia na mtaalamu wa maji RUWASA ameniambia kwamba moja ya changamoto kubwa ni nani? Hebu toa ufafanuzi. Ujitambulishe na utoe ufafanuzi.
Kwa majina naitwa Petro Mang'era, mhandisi wa maji wilaya ya Rorya. Changamoto kubwa ya mradi wetu ni usimamizi. Tukizungumza maana ya kiufundi tulishakamilisha, lakini kuna namna ya usimamizi. Anatakiwa awepo katibu au fundi ambaye huyo yeye ndiye atakaye simamia huduma ya maji. Kwa mfano bomba limepata shida, unganishe koki kama hiyo, naona kama inakanyaga ng'ombe, airekebishe.
Nani, sauti kidogo tusikie.
Sawa. Kwa hiyo katibu ndiye analeta changamoto, hayupo katibu au fundi wa mradi, sababu mradi unavyotumia, unavyokuwa tunapata huduma, kuna kuharibika, si ndio? Unapoharibika unatakiwa fundi arekebishe au atengeneze, si ndio? Sasa tumefanya mchakato, tumeshampata fundi au katibu. Alikuja akaripoti, lakini akapata changamoto nyumba ya kuishi ikawa haipo.
Yale umeandika kingine nini?
Kwa hiyo mpaka sasa tumejitahidi, nyumba imepatikana. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu fundi atakuwepo na mradi utaanza kufanya kazi rasmi.
Walikuwa na changamoto ya nyumba, nyumba imepatikana. Wameniambia kwamba mpaka siku ya Jumatatu huyo fundi atakuja hapa, atahamia hapa kwa ajili ya kuendesha huu mradi. Mimi hiyo Jumatatu nimeikataa. Nimeikataa. Kwa sababu nachoweza kusema jambo moja tu, maji hayana mbadala. Unaweza ukakosa ndizi ukala parachichi, yote ni matunda. Uongo kweli? Lakini maji hayana mbadala. Nachotaka kukiona kwa wananchi, kuna maji, hizi DP ambazo zilikuwa mbovu zirekebishwe, watu wapate. Hilo ndio tunaotakiwa kuonekana.